على طول على طول على طول.
Ebana, wekundu wa Msimbazi tayari wageni wao wamewasili Tanzania. Miongoni mwao ni mchezaji ambaye alikuwa ni wa kuchunga kwenye kikosi cha AL AHLY Tripoli nchini Libya, si mwingine ni Mabululu ambaye ametua na kikosi cha Al Ahly, lakini wameshangaza Watanzania wengi kwa aina ya mapokezi ambayo wametua kwenye uwanja wa taifa wa kimataifa, lakini wameshangaza watu wengi kwa namna ambavyo wamepokelewa na ulinzi mkali. Waarabu wameamua kuwaajiri baadhi ya walinzi kutoka Tanzania wakiamini kwamba hawako salama, kwa sababu na aina ya watu ambao wamekuwa wakikomenti kwenye peji zao za mitandao ya kijamii wakihusisha kwamba ile fujo ambayo ilifanywa kule Libya, Simba Sports Club, mashabiki wanachama huenda wakaja kulipiza kisasi hicho katika ardhi ya Tanzania. Sasa basi, baada ya kuwasili Tanzania, wameamua kufanya mambo yao kivyao vyao. Kwanza, chakula kitapikwa katika embassy ya Libya nchini Tanzania, kwa maana huo ni ubalozi, serikali ambayo ipo chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Ubalozi wao ndio utahusika na maandalizi yote ya chakula, vinywaji na matunda watakaotumia yatakuwa yakitoka ubalozini, na ndipo ambapo lakini wao kitu pekee ambacho watatumia ni hoteli ambayo watakuwa wamekodi. Sasa baada ya stori hiyo kuwa kubwa zaidi, Mabululu pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamewasili Tanzania akiwa kwamba na matumaini makubwa ya Simba Sports Club akija kufanya mapinduzi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tukiachana na stori yao ambayo wamekuja nayo, baadhi ya tayari taarifa kwamba kuna baadhi ya nyaraka za AL AHLY Tripoli zimezuiliwa pale airport, na tayari shirikisho la mpira wa miguu pale Libya limetuma barua kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, lakini pia limetuma barua kwa CAF, lakini pia wametuma barua nyingine mashabiki wakiomba kwa vifaa vyao kuachiliwa ili waweze kuendelea na maandalizi ya mchezo ambao utapigwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hizi ni hisia mbalimbali zinazoonyesha kwamba Walibya wamejiandaa kuja kuondoka na alama tatu Tanzania, na Walibya wamejiandaa kuja kutafuta ushindi na sio kutoa sare wala kupoteza mchezo huo, kwa sababu wanaamini kama watapata matokeo ya ushindi basi watakuwa na nafasi nzuri ya kwenda kufanya vyema kimataifa. Tayari walishapoteza nafasi ambayo walitakiwa kuitumia wakiwa nyumbani kupata matokeo, Simba akalazimisha wakatoa sare bila kufungana, na sasa wanarejea Tanzania kwa ajili ya kutafuta ushindi. Hii mechi ni mechi ambayo itakuwa na hisia kubwa zaidi, mechi ambayo itajumuisha hisia za mashabiki wengi Afrika, kwa sababu inakuwa ni mechi ambayo itakuwa na mzozo mkubwa. Kumbuka kwenye tukio la mchezo wa awali wa Simba dhidi ya Libya kule Libya wa AL AHLY Tripoli, kuna tukio moja lilitokea la mchezaji wa Libya wa AL AHLY Tripoli alichezewa na Chefondo Malone akiwa kwenye penalty box. Watu wengi wakalihusisha kwamba alistahili kupewa penalty AL AHLY Tripoli, na ndiyo ambayo ilipelekea fujo kwa mashabiki kurusha chupa kwa benchi lake la ufundi, wachezaji wao kuwatupia machupa, kuwapiga pia marefari, lakini pia kwa viongozi tuliona taarifa ambazo zilitoka. Sasa basi, kisasi kinarejea. Wekundu wa Msimbazi, kauli mbiu inasema tutawakaanga, na Walibya wameamua kuja na mafuta ya kuja kujikaanga wenyewe. Ulinzi mkali, chakula wanachukua ubalozini na kila kitu, na maandalizi yako freshi. Unadhani ni Simba au ni AL AHLY Tripoli ambao watamenyana kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa? Kwa maandalizi yoyote yale, mshindi wa mchezo huu atakwenda kucheza hatua ya makundi ya Klabu Bingwa barani Afrika. Mwenye tiketi ya kwenda kucheza hatua ya makundi kwa Simba Sports Club ni AL AHLY Tripoli, na mwenye tiketi AL AHLY Tripoli ni Simba Sports Club. Je, dakika 90, upande yupo Ateba, upande yupo Mabululu, ndio wanayo dhamana ya kuzivusha timu zote mbili kwenye hatua inayofuata.